Katika kitabu kile cha Proverbs chapter 15. Nataka tusome kuanzia verse 28. Proverbs 15 verse 28. Tasoma kwa lugha ya Kiingereza vile inasema, The heart of the righteous studieth to answer, but the mouth of the wicked poureth out evil things. The Lord is far from the wicked, but he heareth the prayer of the righteous. The light of the eye rejoiceth the heart, and a good report maketh the bones fat. Tuombe. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema, nakushukuru kwa sababu ya neno hili, libariki na penenda kulifundisha katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Leo hii ama muda huu ningependa nizungumzie kuhusu habari njema. Habari njema. Tunaishi nyakati ambazo habari njema zimekuwa adimu. Watu wanaongea mambo negative kila saa, kiasi ya kwamba imeaminika kana kwamba habari mbaya ndiyo habari ambaye watu wanastahili kusikia, ama habari mbaya ndiyo habari ambaye inakufaa wewe. Ningependa nikanushe hiyo. Habari mbaya huzusha, habari mbaya huua, habari mbaya huvunja moyo, habari mbaya huletea hofu moyoni mwa watu. Yamkini habari inapokuwa nzuri inaleta afya katika maisha ya watu. Ninaomba wewe unayenisikiliza, ukiwa hapo pale ulipo, kujifundisha kujinena mema badala ya kujinena mabaya, kwa sababu aonavyo mtu ndivyo alivyo. Biblia inasema vizuri ya kwamba moyo ya mwenye haki hujifundisha jibu, lakini moyo wa mtu ambaye sio mwenye haki hutoa maneno mabaya, evil. But the mouth of the wicked poureth out evil. Hatustahili kuwa watu walio na habari mbaya, bali tunastahili tuwe watu walio na habari njema. Ukisoma Proverbs chapter 15 verse 30 nasema hivi, the light of the eyes rejoiceth the heart, and a good report maketh the bones fat. Yaani maana yake ni ya kwamba mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Wewe ambaye unayenisikiliza kule uliko, Biblia inasema habari njema inanenepesha mifupa. Kunenepesha mifupa maana yake ni nini? Ni ya kwamba inaleta afya njema, habari nzuri, habari njema. Nakemea kila habari mbaya umesikia tangia asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Ninakanusha kila maneno uliyenenewa kinyume cha maisha yako, kinyume cha afya yako, kinyume cha ndoa yako, katika jina la Yesu Kristo. Mwanadamu, mwana wa Mungu, jifundishe kunena mazuri, hata kama hali sio nzuri, jifundishe kunena mazuri. Endelea kusema nitafaulu, endelea kusema.
Nami kama nabii mtume wa tumaini nimekuja hapa kukupa tumaini ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Utashinda tena kwa jina la Yesu Kristo. Afya yako itakuwa nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Yafute mambo yote mabaya uliyenenewa, yafute kwenye macho yako. Atakugeresha, atakupeleka hapa na pale, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu haachi watu wake. Pokea habari njema. Habari njema hunenepesha mifupa, inaleta afya. Wewe ambaye ni mgonjwa, na tabiri uponyaji ndani ya maishani mwako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umefika mwisho katika maisha yako, Mungu akutie moyo. Ninaona ukifaulu, ninaona ukiendelea, ninaona watu wakija kwako, watu usiyewajua ndio Mungu anawatuma kwako. Watu wasio kabila yako usiyezaliwa nao ndio watakusaidia kuliko wale ambaye umezaliwa nao, kwa sababu wale ambao umezaliwa nao wanajua udhaifu wako, wanajua hukusoma, wanajua wewe hata ulijaribu, babaka alijaribu akashindwa. Kwa hivyo wanakuweka kwa level moja ya watu wa kwenu. Lakini na habari njema ya kwamba kile pale baba yako hakufika utafika katika jina la Yesu. Kile ambacho watu wenu hawakuweza kufanya utafanya katika jina la Yesu, kwa sababu damu ya Yesu, ulipooshwa na damu ya Yesu, maisha, Biblia inasema tazama ya kale yamepita na sasa mambo yote yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya kupata habari njema, yamekuwa mapya kupokea Mungu aliye hai, yamekuwa mapya kumuona Mungu aliye mtakatifu. Ubarikiwe na Bwana, uinuliwe na Jehova. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako, kibali cha Jehova kiwe juu yako, ukamuone Mungu na ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Hautashindwa bali utashinda. Mungu awe pamoja nawe, Mungu akulinde, Mungu akuonekanie, Mungu akufanikishe, Mungu akubariki, Mungu akuondolee kilio katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako.
In the mighty name of Jesus. Na kunenea mazuri. Ninanenea nchi ya Kenya mazuri. Ninaondoa roho ya makaburi. Ninaondoa utabiri wa vifo. Ninaweka uhai katika wananchi wa Kenya katika jina la Yesu. Ninaondoa ripoti mbaya ya COVID-19. Ninaweka ripoti ya Mungu ya kwamba nchi hii imelindwa, ya kwamba Wakenya sisi Mungu ako upande wetu katika jina la Yesu. Habari tuliyosikia na ile ambayo tunayosikia ya kwamba mambo yataendelea kuwa mabaya, na kanusha kwa anga katika jina la Yesu Kristo. Ninanena kama mtumishi wa Mungu, ujitie moyo, ujipe moyo. Mungu atakupigania na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mtumishi wa Mungu, sasa hivi weka imani kwa Mungu. Wacha kuweka imani kwa vitu. Ukiweka imani kwa vitu, vitu vinaweza badilika, watu wanaweza badilika, lakini Mungu habadiliki. Neema ya Bwana ipo, inaweza. Mungu ni mregeshaji, atakuregeshea kile ambacho ulichokipoteza katika jina la Yesu. Verse 31 inasema, the ear that heareth the reproof of life abideth among the wise. He that refuseth instructions despises his own soul. Anayekataa mashauri anaharibu roho yake mwenyewe. Na Proverbs chapter 16 verse 1 inasema hivi, the preparations of the heart in man and the answer of the tongue is from the Lord. Maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu. Andaa roho yako. Mungu ndiye anayejibu. Andaa roho yako positively. Jinenee mema. Sema nitafaulu. Sema Mungu ako upande wangu. Sema nitainuka tena. Sema Bwana atanitajirisha. Sema yote yaliyoenda leo hii Mungu tunaanza upya. Maana maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jibu linatoka kwa Mungu. Hakuna kitu ambacho tunaweza kujifanyia sisi, Mungu tu peke yake. Pesa zinaweza fika mwisho wake, usomi unaweza fika mwisho wake. Tunaweza tabiri mvua itanyesha na ikose kunyesha, kwa sababu mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Tunaweza kujiandaa kwa maovu na Mungu naye ametuandalia mema. Na nenea taifa hili mazuri, na nenea nchi hii mazuri, na nenea viongozi wa serikali mazuri, na nenea madaktari mema, na nenea mawakili mema, na wanenea wasomi mema, na wanenea wasiosoma mema, na wanenea watoto mema, na wanenea vijana, wazee, mupate habari njema katika jina la Yesu. Hata injili inaitwa good news to the poor. Mungu ameleta habari njema. Yesu alipoenda hekaluni alichukua kitabu kilichoandikwa na Isaya, akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenituma kutangaza habari njema. Mimi nakutangazia habari njema, na ndio maana naitwa mtume wa tumaini. Mimi ninakupa tumaini, pesa zako zitarudi tena, kicheko kiko kona. Kesho utakuwa unaimba wimbo mwingine. Wengine wenu masaa mawili baada ya hapa utakuwa na ushuhuda, utakuwa na maneno mapya. Mungu akuponye na akupe afya katika jina la Yesu. Amen. Nataka niombe pamoja na wewe. Jinene mazuri. Nasema jinene mazuri. Unaposikiliza wimbo huu, ninapomalizia nataka nikuombea, alafu usikilize wimbo huu mpaka uishi. Jinene mazuri. Haukuchagua. Wanadamu ndio watakuja, oh ulifanya dhambi, oh sijui kulikuwa kuaje. Kuna vitu vingine Mungu analeta majaribu, sio kwa sababu umefanya dhambi, lakini anapima imani yako. Na hii mambo yataisha tu. There is no permanent problem in one's life. Haujakorogewa kwa shida, haujakorogewa kwa matatizo.
Yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayejali. Niombe pamoja na wewe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, naombea wanangu hawa wanayonisikiliza na kunitazama. Naombeeni baraka, naombeeni mafanikio, naombeeni ulinzi. Baba, ninaomba msamaha kwa niaba yao, makosa walioyafanya, shida hii ikaingia, ninaomba Bwana uwasamee kwa jina la Yesu Kristo. Tufungulie kila mlango uliyefungwa. Ninakunenea mazuri. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unayodai fedha zako, hebu Mungu awabariki wale wadeni wako ili waje wakulipe katika jina la Yesu. Mungu akufungulie mlango uliokuwa umefungwa. Ubarikiwe na Mungu akuinue. Dhambi isionekane juu yako kwa jina la Yesu. Unaposimama wima na unaposimama ukiwa na utakatifu wa Mungu, hebu acha utakatifu kulipe haki kwa haki. Ubarikiwe na Mungu akuinue na akusamee na akubariki katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wote wale ambaye mmeona ni ya muhimu, mnasimama na kipindi hiki kupitia kwa paybill hiyo ambayo unaiona hapo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Ninakuombea binafsi kwa jina lako nikikitaja kwa Mungu ya kwamba ubarikiwe na Bwana. Kanisa litasimamiwa na watu wa kanisani, haiwezi simamiwa na watu wa nje. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mno. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza wimbo huu, ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Usinicheke kwa yanayopitia, hata mimi sikupenda ndugu kukutana nayo. Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni mimi kwa Mungu Baba. Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni mimi kwa Mungu Baba. Usinicheke kwa yanayopitia, hata mimi sikupenda ndugu kukutana nayo. Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni. Hey, nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni. Usinicheke kwa yanayopitia, hata mimi sikupenda ndugu kukutana nayo. Ni mapito tu safarini mwangu, ni mapito tu naelekea mbinguni. Ni mapito tu safarini mwangu, safari yoyote haikosi vikwazo. Ukitaka nisonge mbele,
Nifike salama,
ukitaka nisonge mbele,
nifike salama,
ukitaka nisonge mbele, niombee mama.
Nifike salama, niombee, niombee, nifike salama.
Sikutuma barua nikutane nayo, sikutegemea. Hey. Ni Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni mimi kwa Mungu Baba. Ukitaka nisonge mbele,
Nifike salama, niombee, niombee, nifike salama.
Haujafa, haujaumbika mwanadamu, kazi ya Mungu Baba haina makosa. Haujafa, haujaumbika mwanadamu, kazi ya Mungu Baba haina makosa. Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni mimi kwa Mungu Baba. Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni mimi kwa Mungu Baba. Haujafa, haujaumbika mwanadamu, kazi ya Mungu Baba haina makosa. Haujafa, haujaumbika mwanadamu, kazi ya Mungu Baba haina makosa. Nimekutana nayo nikiwa njiani, naelekea mbinguni. Yeah. Barabara mrefu haikosi kona, milima mabonde. Ukitaka nisonge mbele, ukitaka nisonge mbele,
Nifike salama,
ukitaka nisonge mbele, nifike mbinguni kwa Baba.
Nifike salama,
Ukitaka nisonge mbele, vikwazo ni vingi,
nifike salama,
niombee Baba,
niombee, nifike salama,
niombee Baba, niombee,
nifike salama,
nifike mbinguni, niombee,
nifike salama,
ukitaka nisonge mbele,